Na majibu. Bwana atakapokubariki usijilipize mimi. Nasikia kuna madonda ya moyo ambayo iko ndani mwako. Kuna watu wamekutendea mabaya, lakini Biblia inatuambia apatire ya hii muda uwatoshe katika roho yako ili Kristo Yesu ayatende mema kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Ayubu anasema kuko matumaini kuwa mti uliokatwa unaweza oza, shina linaoza. Kuko watu wako hapa walikuwa wanakutafutaga sana, mti ulikuwa mbichi, lakini vile mti ulikatwa ukakuwa mkavu, watu wakakusapote. Nisikilize, wakafanya nini? Wakakutupa, wanakuona ulishakuwa rukuni, hauna tena mti. Lakini mimi nakutabiria siku ya leo, siku ya leo chipukizi zinakuwa yenye iko mbele yangu na hivi uko unanionyesha, mbona haviendani papa? Ndio Yesu. Mama sema. Rao! Nisikilize. Paliuwaka watoto ya wengine ndani ya kizazi chako, lakini wako watagonga mlango. Niambia Mungu. Waliua watoto wengine mlango kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina tariki 17 ya mwezi wa kenda walikuwa wameorodhesha jina ya mtoto kwenye buku la watoto wa kufa, lakini mbingu zimewambia leo miguu yao ametenda nini? Bwana ametenda nini? Nisikilize, hautachuruza tena makuta ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Hutachuruza na makuta ya watu tena kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako ndio. Piga magoti, piga magoti, piga. Giza utoke, balaa utoke, neema ya utendaji mfalme wema. Haiko ndoto tu za mama hizi zenye. Toka we! Kisa ndoto ya mama ufanye mwili wake, ndoto yake ufanye mwili wake. We wingu la giza nasema utoke mjina la Yesu Kristo. Bwana neema umupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Siku ya leo ashuhudie wema wako mjina la Yesu Kristo. Amen. Mama simama. Mama mbingu zimeniambia nikwambie hivi. Uende usimame. Utafute sadaka yako ya shukrani uipeleke kwa miguu ya huyu baba. Na neno utamwambia Mungu, mwambie Mungu, nimekuja kumshukuru Mungu sababu siku ya leo serikali amenivusha mauti kwa maisha yangu. Sijui umenisikiliza? Sijui umenisikiliza? Kuna kitu kilikuwa kinaandaliwa kwako, lakini mbingu zinaniambia wakati tulikuwa tunasifu ile shimo ikazibwa.
Lile shimo likafanya nini? Lile shimo likafanya nini? Lile shimo likafanya nini? Pakaliziba. Ungelikuwa na ungelamuka pale, pangelikukimbizia kwa hospitali na ungelikuwa mfu. Lakini mbingu zinaniambia fanya maabudu. Neema iliteremka ikakutosha wewe ndani ya kaburi, ikalifunika, ikakupa uzima. Sasa zimeenda. Roho na nabii anatii nabii. Bado waliana wote leo wanahitaji kazi. Wote. Nahitaji mstari mmoja hapa. Haraka. Dada, unahitaji ndoa, weka mstari hapo. Harakisha. Changamuka, niko naenda na wakati. Nimesema yule ambaye anahitaji kazi.
Banafichamia mukazi na ndoa.
Hao. Nisikilize. Hii neema unaipokea bure leo. Huu mchezo unaupokea bure leo. Nimekwambia kama nabii. Ndoa, harakisha.
Mwende ku mariage mama. Kazi ya nini? Kazi bwana atafanya.
Bado unarudi kwa mtu simama. Lazima mifungo ikutoka leo. Unahitaji kazi. Hiyo kazi utakapoipata utafanya nini? Utasaidia familia.
Ataanza zarau bwana.
Hiyo mimi najua mnakuwa kama mnawaza tu juu ya vizazi yenu, hamwezi kuwaza juu yetu, sio watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Piga magoti hapo. Uliyeniita Mungu wa manabii na mitume, natabiri dosia yako iko fasi boya ambayo haina nzuri.
Bwana lako kwa ndoa mama.
Pia nyama na damu hawezi unaviweza wewe. Mimi natosha hii. Mimi namshukuru. Mfalme wa amani uliye juu anahitaji kazi. Bwana neema anamwombea. Nakataa roho za kukataliwa. Ambayo nitayaongea juu yako. Mungu akubariki. Sababu kuna vitu ambavyo nimeviona kwako. Muda wangu ni mrefu sana na umeonekana ni mfupi. So mwana mchungaji wako apate nafasi mimi niongee. Raha ndio Bwana. Bwana akupe neema. Amen. Unahitaji mwanaume waje. Wache. Amen. Mwanaume na wewe unapendaka mwenyewe kwako na kaa. Na kale ka hivi. Pili, unapenda makuta, nisikilize. Wewe unafanya nini? Nisikilize. Apatire ya hii muda natabiri juu yako. Kwenu wamingi wamezoea, wamingi wanaenda kukunyumba na wanarudia. Hawaikali mndoa, lakini kwa jina la Yesu Kristo ndoa yako umeikosha hapa, utazeeka ndani na huyu mwanaume hakuna siku atakaenda nje. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema kama nabii, naenda mkote za dunia kote kwenye mwanaume wako iko, mimi nakutumia invitation, yaani nakutumia mandata mene isa. Leo tariki ngapi? Tariki ngapi? 31 leo mwezi wa 8. Nisikilize, tariki 31 wa mwezi wa 10, ndio hivyo kalenda hiyo. Ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Mwamba uliye juu, simama, simama hivi juu yake, mwanaume wake Baba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Ufunguliwe katika vizazi ya baba yako na mama yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati niko naomba, unaenda uko nataka ile kazi unapenda. Wakati niko nafanya, kama unapenda kukuwa gouverneur, usisikie haya. Amen. Yusufu alikuonyesha kwa Ismail. Piga magoti. Piga magoti. Wengine walieleweka siku walipata kama diploma, Mungu awasamehe. Wengine walifanyika usharati kwa examen d'État, Mungu awasamehe. Mimi nawaombea madiplome, madosia zote, Baba, maopportunity zifunguliwe juu yao, makazi ninazitangaza, niwakarika kala wameongelea ile maneno Bwana tenda neema juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ifungwe na kwa baba yenu, kwa mama yenu, mazingira na milia apiwani mazemrika zikawakalia kwa jina la Yesu Kristo. Mlango umeulimeza makazi yenu, ardhi, anga, maji ikapige kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama mchapie Bwana makofi. Mimi mnisikilize kidogo. Kuna mtu atashindwa kunielewa. Niko kazi ya Baba. Nipiga magoti hapo. Mungu apige kwa wewe leo ni siku, leo ni trente, hii siku haitakaonekanaka na magulu yako wala umefika hapa hautakaionaka tena. Niko na tabiri kama nabii. Yesu Kristo, uende wachipuke tena kwa jina la Kristo Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mchunge utaona neema. Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Simama. Ninatafuta nikiri neno moja juu ya maisha yako. Usiseme hawakuniona. Mbingu ziko zinakutazama. Usiseme hawakunigusa. Mbingu ziko zinakugusa hapa. Mimi nasikia kuna vitu vinakuja, badilisha hiyo. Badilisha vile vitu, badilisha vile vitu, badilisha, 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 badilisha. Vitu vinakuja, vitu vinakuja, vitu vinakuja, vitu vinakuja, vitu vinakuja, vitu vinakuja, vitu. Pokea nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Ninaangalia kuna ngazi inashuka. Kuna ngazi inafanya nini? Kuna ngazi inashuka, na mimi naangalia kuna vitu vinaanza kutuliwa hapa. Kuna vitu vinaanza kutuliwa hapa. Weka mikono yako juu. Pokea. Pokea neema, pokea. Pokea neema. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika mbingu nashuka chini ya mwili wako. Mungu wa neema, Mungu wa matendo makubwa, nimekubariki siku ya leo. Ubarikiwe. Ulichonituma nimekifanya. Kamanda wa vita, sikuhubiri hubiri neno lako kwa hila. Chopa, mimi nakuomba bariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu alibariki neno lake kwa mkono Mungu. Amen.